Gani ndugu mpenzi na mtazamaji wa Nemi TV, jina langu ni David Joseph, mkulima na mtafiti wa zao la matikiti. Nakuletea makala hii kutoka kabisa shambani. Leo ni siku nyingine ambayo tena niko hapa ili tuendeleze masomo yetu ya kilimo cha matikiti, na leo hii nakuletea somo zuri sana ambalo tutakuwa tukiangalia mambo yanayoweza kusababisha hasara katika kilimo cha matikiti. Ni mambo gani ambayo mkulima anaweza akapata hasara asipo yazingatia? Na leo hii nitazungumza mambo matano ambayo mkulima unapaswa kuyazingatia ili kuepuka hasara ambazo unaweza kuzipata. Kimsingi, tunapozungumza habari za uwekezaji katika kilimo, tusiangalie tu faida, lakini pia ni vizuri tukaangalia kuwa kuna uwezekano ukikosea baadhi ya vitu unaweza ukapata hasara. Na tunapozungumza habari ya kilimo cha matikiti, kumbukwe tunazungumza habari ya kilimo ambacho kinatumia akili sana. Unatumia akili kwa sababu hatulimi kilimo kile cha mazoea cha kutumia mbegu za kienyeji. Kumbuka tunatumia mbegu za kitaalamu kabisa na kisasa ambazo zinakuwa zimefanyiwa utafiti. Kwa hiyo ni vizuri ukafuata pia utaalamu kwa ajili katika kulima. Sasa tuendelee na somo letu. Sasa jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulizingatia, ambalo nimeona linasababisha hasara kwa wakulima walio wengi, jambo la kwanza ni kukosa umakini wa kufuatilia kalenda, kalenda ya upandaji, kalenda ya palizi na kalenda ya kuweka mbolea na kalenda ya kupalilia. Kumbuke kwamba mpenzi na mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, unapolima matikiti ya unaambiwa yanachukua siku 60. Kwa hiyo kama yanachukua siku 60, maana yake katika hizi tarehe zipo tarehe ambazo utalazimika uweke mbolea, ufanye palizi na umwage maji, lakini pia upige dawa. Sasa hivi vitu ni vitu vya msingi ambavyo nimeona wakulima walio wengi hawavizingatii na vinawaletea changamoto. Kwa mfano, nitembelea shamba la mkulima mmoja nikakuta amelikosea kabisa katika hatua za awali. Sasa unapokosea matikiti katika hatua za awali, vile vitu vya msingi unaposhindwa kuzingatia, mmea unakuwa hauna spidi nzuri ya ukuaji. Kwa hiyo wakulima walio wengi hawavizingatii, aidha wanachelewa au wanaacha kabisa. Unakuta mtu anachelewa kupalilia. Unapochelewa kufanya palizi, huwezi kupata mmea ambao ni mzuri. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo linaweza kukusababishia hasara na ukawa na taarifa ambazo sio sahihi kwamba kilimo cha matikiti hakifanyi vizuri. Lakini jambo la pili ni upigaji wa dawa. Upigaji wa dawa ninaozungumza, nimekuta watu wengi wakipiga dawa kali sana katika hatua ile ya awali. Sasa leo nataka nikupe maelekezo ya kwamba tunapopiga dawa katika ile hatua ya awali, huruhusiwi kupiga dawa kali sana au kuweka milizi nyingi, kwa sababu kumbuke kwamba tikiti unalipanda moja kwa moja kwenye shamba lako. Kwa hiyo linapoanza kumea maana yake linakuwa bado ni changa. Kwa hiyo unapopiga dawa kali ni rahisi sana kuunguza mmea na kupata hasara. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia milizi chache. Yapo maelekezo ambayo nimeyatoa kwenye video ambazo zimepita nikielekeza namna ambavyo upigaji wa dawa unatakiwa kuwa. Ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa kuzingatia. Usipige dawa nyingi sana, usipige milizi nyingi wakati mmea bado ni mdogo. Kumbuke kwamba pale hutibu mmea, pale unakinga. Maanake tunakinga dhidi ya wadudu wanaoweza kukata ule mmea. Kwa hiyo mmea unakuwa bado hujapata maambukizi ya kutosha. Kwa hiyo ni vizuri ukapiga dawa kwa ajili ya kufukuza wadudu. Lakini jambo lingine ambalo nimeona likisababisha hasara kwa wakulima walio wengi ni kushindwa kutambua matunda yaliyoiva. Kushindwa kutambua matunda yaliyoiva, hii imekuwa ni changamoto kwa sababu watu wengine wanavuna matunda mabichi. Unaweza ukawa umefanya vizuri shambani, ukawa umelima vizuri. Sasa kuna changamoto, kuna utaalamu wa kujua matunda yaliyoiva vizuri. Kwa hiyo ukichuma matikiti ambayo hayajaiva vizuri, unapoenda shambani, unapoenda sokoni, utakutana na hasara kubwa sana, kwa sababu wakulima au walaji sokoni wanapenda kula matunda ambayo yameiva. Hii ni kitu ambacho kama umelima na hauna utaalamu huo wa kujua matunda yaliyoiva, ni vizuri kumtafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia kujua kama matunda yako yameiva au hayajaiva, kwa sababu Matunda mabichi utapata hasara kubwa sana. Hili ni jambo la tatu ambalo linasababisha hasara kwenye kilimo cha matikiti. Jambo la nne ni kushindwa kujua msimu wa masoko. Kushindwa kujua msimu wa masoko, yaani kuzingatia kalenda ya masoko. Kwa hiyo unakuta wakulima ambao wengi nimewatembelea ni wakulima wadogo wanaolima eka 2, wanaolima eka 1. Kwa hiyo ukishindwa kujua kalenda manake na ukashindwa kujua masoko. Mara nyingi huwa tunapokuwa tunataka kulima matikiti tunabidi tufuatilie kalenda ya matunda mengine kama vile msimu wa mananasi, msimu wa maembe, msimu wa machungwa na kadhalika. Ukijua hizi kalenda itakupa faida sana utapokuwa umevuna, unaweza ukafanya vizuri sana. Na ndio maana mimi nimejikita katika kutatua changamoto ambazo zinawakuta wakulima walio wengi, aidha ziwe ni changamoto zipo sokoni au ni changamoto ambazo zipo shambani, ili kuhakikisha kwamba kilimo chetu lazima kiwe chenye tija. Haya ni mambo ambayo ukiyazingatia unaweza kuepuka hasara, unaweza kuepuka hasara. Lakini jambo la tano la mwisho ambalo ningependa kulizungumza katika siku ya leo ni kushindwa kujua mbegu bora inayofanya vizuri sokoni. Si kila mbegu ambayo inafanya vizuri sokoni. Zipo mbegu ambazo hata sukari yake sio nzuri sana. Sasa ni vizuri ukafanya utafiti kabla ya kulima, ukajua ni soko lipi ambalo utauzia, na katika haya masoko ni mbegu ipi ambayo inafanya vizuri. Kwa mfano, katika masoko mengi ya Dar es Salaam, wengi wanapenda sana Sugar Queen. Sugar Queen ni mbegu ambayo inafanya vizuri katika sukari, ladha. Kwa hiyo zipo hata mbegu nyingine ambazo zinafanya vizuri, lakini Sugar Queen is the best na watu wanaipenda sana, na unapokuwa unailima inafanya vizuri hata shambani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wewe mkulima kabla hujaingia katika kilimo hiki ni vizuri hivi vitu kavijua kwamba usipojua mbegu ambayo inafanya vizuri sokoni, kuna uwezekano mkubwa sana ukapata hasara. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, niendelee kukushukuru wewe ambaye unachukua fursa au unachukua nafasi ya kunifuatilia na kufuatilia video zangu, na kama ni mara yako ya kwanza nikuombe sasa uguse alama yetu ya kengele pale, usisahau kusubscribe, like, lakini pia ucomment ili uwe mwanafamilia wa Nemi TV na Nemi Farm. Sisi Nemi TV na Nemi Farm tunakupenda na tunaendelea kuwa pamoja nawe. Lakini pia usisahau kuwasiliana nami au kuwasiliana nasi kupitia 0682671088. Hii ni namba ambayo ukipiga muda wote utanipata. Iko WhatsApp, lakini pia unaweza kunipigia tukazungumza kama utakutana na changamoto yoyote au tunashauriana. Na ninawashukuru wale watu wote ambao wanakuwa wakinipigia simu na wengine tukiwasiliana na tukipeana mbili tatu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kilimo cha matikiti kinakufikisha sehemu nzuri. Baada ya kusema hayo, nikutakie kilimo chema cha matikiti. Asante sana.